Kwa nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara na kiuchumi zinazoambatana na mashindano haya ikiwemo malazi, utalii, vyakula, usafirishaji na kadhalika. Aidha, niwaombe wapenzi na washabiki wa mpira wa miguu jijini Dar es Salaam na maeneo yote nchini kujitokeza kwa wingi wetu ili kuwapa hamasa vijana wetu kufanya vizuri ili kombe libaki Tanzania, kama kauli mbiu yetu ambayo tuliizindua pale Mbagala Zakhem inayosema linakuja, semeni nyumbani, linakuja, linakuja nyumbani. Na niwaambie Watanzania wote, wale walioko Morogoro, wale walioko Kilosa, wale walioko Dodoma, kwamba sasa wanaweza kuja na reli ya SGR wakawahi mechi ya mpira na mechi ikimalizika wakaondoka tena kurudi. Kwa hiyo SGR itawasaidia sana wale ndugu zangu wa Morogoro. Kuna treni ya saa 3, kuna treni ya saa 10 kuja Dar es Salaam. Njooni na treni ya saa 3, njooni na treni ya saa 10 Dar es Salaam, muone mechi, na baada ya hapo mtaondoka na treni ya usiku kurudi tena Morogoro, na kesho tena mtakuja kuona mechi nyingine. Vivyo hivyo kwa maeneo yote, yani kutoka hapa nenda Pugu, nenda Soga, nenda Ngerengere, nenda Morogoro, nenda Mkata, nenda Kilosa, nenda Kidete, nenda Gulwe, na baadaye Dodoma. Wote hao tunawakaribisha katika mechi hizi kuja kuziona, kwa sababu linakuja, linakuja nyumbani. Kipekee naomba niwashukuru sana waandishi wa habari pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa serikali na wadau wa soka katika kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa kuhusu mashindano haya. Nawaomba muendelee kuwahamasisha Watanzania wapenzi na washabiki wa soka kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yetu ya Taifa Stars na kutumia fursa za mashindano haya kupata manufaa ya kiuchumi na kijamii. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kuwa hamasa ya washabiki wa timu yetu inakuwa juu kwenye mashindano haya kuliko wakati wote mwingine kabla. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha viingilio vilivyopangwa kutumika kuingia uwanjani kuona mashindano hayo ni rafiki mno, ili kuwawezesha Watanzania wengi kuingia. Kiingilio cha chini kabisa cha mtu kuja kuona mechi ni shilingi 2,000. Shilingi 2,000. Buku ngapi? Mbili. Buku mbili. Baada ya hapo pia tutakuwa, hii ni kwa jukwaa la mzunguko. Jukwaa la mzunguko litakuwa kiingilio shilingi 2,000. Alafu tutakuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 kwa VIP B. 5,000 kwa VIP B na 10,000 kwa VIP A. Kwa mtaona idadi kubwa ya wachezaji wetu na Watanzania wa kawaida sasa wana kiingilio ambacho ni kiingilio nafuu kwa maamuzi ya makusudi kabisa ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasema mashindano haya ni ya Watanzania wa kawaida. Ndio maana tumeweka kiingilio cha shilingi 2,000 ili kuwawezesha Watanzania wengi wa kawaida waje waone mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni yao. Kwa kuelekea mashindano hayo pia kutakuwa na burudani mbalimbali za kukaribisha mashindano kwa siku mbili mfululizo. Kwa kabla ya mechi yenyewe na ufunguzi tarehe 2, tutakuwa na matukio mengine kwa siku mbili mfululizo. Kwanza tutakuwa na tamasha kubwa sana la Singeli ambalo tumeliita Chan Singeli Festival. Chan Singeli Festival itakaleta burudani katika kusherehesha mashindano ya CHAN 2024. Kwa niwakaribishe wote na mtatangaziwa utaratibu utakavyokuwa kwenye Chan Singeli Festival. Kama nilivyokwisha eleza, Singeli imekuwa sasa ni mziki wa kimataifa. Umeshakwenda nje duniani kote na umepata umaarufu. Na sisi katika kuhamasisha CHAN hii, kuionyesha dunia na kuionyesha Afrika kwamba pamoja na michezo tunakwenda na burudani, ndio maana tumeamua kuwa na Chan Singeli Festival. Kwa kabla ya kumaliza taarifa yangu kwenu, naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani mabii, bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024.
Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia, na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa ndio itakuwa zawadi yao kwao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na ni matumaini yetu kuwa vijana wetu watalipambania taifa letu kwa jasho na damu na kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunawatakia kila la heri, na Watanzania wote tupo pamoja nao kwa sala na dua. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Afrika. Kombe la pamoja la CHAN 2024 linakuja nyumbani, na niwaambie tu baadaye leo tutatoa QR code, maana nimeambiwa siku hizi nyinyi mnakwenda na mambo ya kisasa. Nilikuwa nawaambia wenzenu, sisi tulipoanza waandishi wa habari hata hizi kamera hizi hazikuwa nyingi hivi. Sisi ilikuwa notebook na kalamu. Sasa nyinyi siku hizi mna simu, mna nini, ndio maana nimeshangaa hapa pote pamejaa. Kwa hiyo nimeambiwa uandishi wa habari wa siku hizi unakwenda na nini? QR code. Kwa hiyo baada hapa au msimbo papo. Kwa hiyo tutahakikisha tunawapa hiyo QR code au msimbo papo ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali kwa wageni, na QR code hiyo au msimbo papo utakuwa na taarifa za hoteli, uwekezaji na usafiri. Kwa hiyo kombe la pamoja la CHAN 2024 ambalo wenyeji wake ni Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakuja nyumbani, na sisi Tanzania hatujaingia katika mashindano haya kuwa wasindikizaji. Tumeingia katika mashindano haya tukijua tutakuwa washindi, lakini pia tutawadhihirishia tarehe 2 ni jinsi gani Tanzania inao uwezo mkubwa wa kuandaa ufunguzi wa mashindano haya. Kwa hiyo nawashukuruni sana na katika hii QR code pia tutaweka maeneo ya starehe, biashara na maeneo ya kwenda kuona mambo mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kuja kwenu, nawashukuruni sana kwa kushiriki katika shughuli hii ili muweze kuwapasha Watanzania na kuambia tayari sasa tuko tayari kabisa, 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 tuko tayari.
Ulete huku. Tupige na mimi huku. Tupige na mimi huku. Jamani, hatuendi kupiga uwanjani kwa sababu kule nyasi tunatakiwa tusiziletee shida kidogo.
Tupo tayari. Tupo tayari. Na ule msemo wetu unasema nini? Linakuja wapi? Nyumbani. Linakuja wapi? Nyumbani. Haya. Na mimi mwenyewe niko tayari kuwa golikipa. Kulinda lango la Tanzania. Haya. Asanteni sana. Kama kuna maswali basi niko tayari kuyapokea.
Goli moja mama atakuwa analinunua kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo Taifa Stars kwenye hatua za mwanzoni goli moja milioni 10, wakifika nusu fainali goli moja milioni 20. Fainali mzigo ameutangaza Mheshimiwa Waziri hapo. Sawa jamani? Kwa hiyo haya yatahusu goli la mama litahusu mechi zingine zote hadi kufika wakifika nusu fainali, fainali yenyewe ubingwa au hamkuipata vizuri?
bilioni
Nusu fainali shilingi ngapi? Milioni 20, milioni 200. Zawadi, zawadi, zawadi. Wakifika nusu fainali milioni ngapi? 200. Wakicheza fainali shilingi ngapi? 500. Ubingwa, wakipata ubingwa bilioni hii Hiyo ndio zawadi.
moja.
Lakini goli la mama kila mechi watakaoshinda goli wa ushindi, goli moja shilingi ngapi? Milioni 10. Sawa. Goli la fainali na nusu fainali milioni 20. Fainali zawadi hii hapa.
Bilioni 1. Swali jingine?